Walimu wakuu wa shule za msingi za umma katika kaunti ya Nairobi wameibua swala nyeti, wakisema Wizara ya Elimu imewaacha katika njia panda kuhusiana na mtaala mpya wa elimu uliopaswa kutekelezwa wanafunzi walipofungua shule.
One of the curriculum officer was telling him to download the syllabus. How are you going to download 1,000 page at 10 shillings? That is 10,000. We have no materials in our schools.
Katibu mkuu wa chama cha KNUT kaunti ya Nairobi, Macharia Mugwe, akiomba Wizara ya Elimu kuwapa muda zaidi walimu wakuu kabla ya kutekeleza mtaala huo.
That's why we have been fighting, saying, can people be given more time? You are giving head teachers very hard time.
Swala la uhamisho wa walimu na walimu wakuu pia likiibuka. Mkurugenzi mkuu katika tume ya TSC Bernard Kimachas akisema swala hilo halina mjadala, kwani ni kipengee mojawapo katika kuimarisha matokeo ya shule za msingi katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE.
If you are going to be moved, you move to a school which is also having performance similarly, even if it is not the same, similarly to the one you are coming from.
We are going to do transfers. That one I want to assure you, especially those who have been in your school for sijui 8, 9, 10, 15 years. Kwani wewe you laid your eggs there.
Huku upungufu wa walimu haswa katika shule zilizoko kusini mwa kaunti hii zinazoaminiwa kuwa katika mazingira magumu ukitajwa kuwa changamoto kubwa katika kutekeleza ajenda yao.
You have a teacher pupil ratio of 1 to 45 or less. Nikichukua mwalimu usilie sana kwa sababu kuna wengine wanaumia sana. Some schools have a teacher pupil ratio of 1 to 106.
Teachers who are working in slum areas to be given an incentive, even if it is hardship allowance.
Ni kongamano lililoleta pamoja walimu wakuu wa shule za msingi za umma katika kaunti ya Nairobi. Kazogunga, Citizen Nipashe.